Sasa shoga yangu, mwali wangu, kama nilivyokuambia, mwanaume anataka utulivu shoga, upo? Sio unafika kule tena shoga yangu unaanza kujifanya kama wewe sijui mtu aina gani mwenzio. Hapa ninavyokuambia nimeshafunda wali kama 10 wote mpaka sasa hivi hapo kwenye ndoa zao. Wewe nataka ukienda huko usinitie aibu, upo shoga? Sasa
Sasa ngoja kwanza niulize, wali inamaanisha wali mchele huu wa kula au wali ni vitu gani?
mwali wangu, yani wewe ni bibi harusi wangu, subiri kwanza. Hivi una chachandu?
Sasa ndio biksi nje chana vyakula kwenye kachumbari au kula na viazi jamani.
Chachandu? Ah, subhanallah. Huna hata chachandu mtoto wa kike, mtulie. No.
Mbona
Umeona hii shoga yangu? Hii inaitwa chachandu. Naelewa. Hii unavaa hapa kwenye kiuno chako.
ya. Yaani hapo kungu sio kanichanganya, siwezi kuvaa vitu vya ajabu. Kwanza mimi ni Muwaya au ni utamaduni wa Kimasai? Navaaje vitu vya Kimasai? Wanavivaga shingoni, mimi kavivae kwenye kiuno. Na hapo namuogopa nani? Kwani nihangaike naye madude? Kwanza tuone. Hivi vitu gani jamani?
Sasa hii ni chachandu, huu ni udambu udambu kwenye mapenzi shoga yangu.
Chukua bojo.
Ili
Hamna vitu ambavyo sijavikuta UDSM. Mimi nimeenda nimesoma alphabet zote, tumesoma topic. Vitu ambavyo sijavikuta chuo siwezi kuvivaa. Mimi siwezi kwenda chuoni wazazi wangu wa karibu ila kunisomesha nikafanya vitu sijavisoma.
sasa wewe uliona wapi mapenzi yanafundishwa shule? Ndio maana tukawepo sisi, kwa sababu ya masomo hayakai shuleni, ndio maana tukaekwa sisi makungi kwa huduma. Yaani wewe shoga yangu, hiyo ndoa yako unapoenda huko ukidumu hata ndani ya miezi miwili, niite mbwa, nimekaa hapa ninapokuambia.
Yo. Yo. Nani shika na nini? Naweza kama nimekaa kwenye mahusiano miaka 10 nishindwe kukaa kwenye ndoa miaka 2.
La jamani.
Kama vingekuwa vina umuhimu tungevikutaga huko chuo. Sasa mbona havipo? Mimi nivalishe tako njoo kavitu havipo.
Wewe dada, wewe kabila gani?
Mimi siwezi kujua vitu vya kabila.
Unajua unaenda kuolewa na Mtanga wewe?
Mtanga ndio nini? Sasa niende kwenye mateso kisa mtanga. Shinda na vikamba kwenye kiuno na hangaika navyo. Vya nini? Vitu ambavyo sijasomea.
Wewe dada, wewe kabila gani wewe jamaa?
Hapana, vitu havina faida kama nafunza vitu vingine labda mambo ya food chain, kwa sababu naenda kupikia mwanaume chakula. Kajua ataleta mambo ya digestion, chakula kinapopita kwenye utumbo. Hata vitu vya ajabu.
Shoga yangu mimi nimeshindwa, naomba tu
Uondoke.
ndugu zako akatafute tu kungi nyingine kwa mambo haya. Usije ukaenda kwa mtia aibu hivyo ukaenda kwenye ndoa yako siku mbili umeachika, akaambiwa kungu yake alikuwa fulani, aka sina CV mbovu mwenzio hapa mjini.
Unavionaje?
Kazi kwako.
Siwezi.
La.
Kwanza unaonekana huna elimu, hujasoma. Huwezi kufundisha vitu vya hivyo.
Sasa elimu na mambo ya ukungu yanaendana wapi na wapi?
Mtu anaenda kumpikia mwanaume chakula, fundisha mambo ya process, food chain, food digestion. Fundisha mambo ya vicheni, nitafunga vitu kiuno. Kwa hiyo nikae nahangaika na vitu kiunoni, mara sijui nivunje miguu mwanaume. Vitu ambavyo hatujavisomea mimi siwezi kuvifanya. Yo. Mungu wangu, siwezi kuviona vitu vya chika vibona.